Where's your dad? Baba yako iko wapi?
Mombasa.
Hmm?
Mombasa.
Because for some time kumekuwa na gap katikati yako na especially your dad hapo katikati.
Mm. Eh. Mm.
So Simon alikuwa na complain kukuhusu kwa maneno maneno, and it's like kulinenwa maneno inakaa kama laana, haikuwa maneno mazuri.
Mm. Mm. Mm.
And sitaki nikufiche, hii maneno imeaffect maisha yako.
Mm.
That's why sasa whatever unafanya unaona hakuna kufanikiwa, ukiwa katikati ya watu hakuna kusikizana na watu, so you are facing struggling.
Mm.
Father, I release him.
Mm.
The name of Jesus, let there be good relationship from today. The name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you.
Kwa majina ni Collins Gala Owuor, mimi ni mkaaji wa hapa Kathangaita. Amesema kuwa grudge na familia mpaka mzazi ameweka grudge, ameweka kasi kwangu.
Where's your dad? Baba yako iko wapi?
Mombasa.
Hmm?
Mombasa.
Because for some time kumekuwa na gap katikati yako na especially your dad hapo katikati.
Mm. Eh. Mm.
So Simon alikuwa na complain kukuhusu kwa maneno maneno, and it's like kulinenwa maneno inakaa kama laana, haikuwa maneno mazuri.
Mm. Mm. Mm.
And sitaki nikufiche, hii maneno imeaffect maisha yako.
Mm. Ni because babangu na mamangu waliachana, alafu ile bifu ni mamangu bangu hataki ni interfere na mamangu, yani ni ile mazoea. Sasa mimi mwenyewe nikasema ile mzazi ni mzazi, sasa niamue kulingiza pande zote.
Yes.
Sasa ndo mzazi tukakosana, akaniambia mamako yule ni mwanamke bwana, yule ataolewa ataenda zake, na mimi mwanaume utabaki na mimi, mimi ndo mlinda boma. Sasa ndo tukuelewana, akanirusha maneno makali. Aliniambia nibaki na mamako, wewe utaangalia venye utahangaika na mimi nisahau na utakuja kunizika.
Yes.
Mimi nikamnilia hasira pia, mimi nikamtukana, nikamwambia bwana mzee, wewe kuja nilea mpaka hadi nimefikia hapa, nimeleleka na mashangazi na wazee.
Yes. Yes.
Sasa nimekuwa mkubwa ndo kuja nitafuta. Mimi sikutambui na kupa heshima kama mzazi.
Yes.
Kumbe hapo niliongelea vibaya, sikujua.
Yes.
Kumbe na jamaa ndo akaniambia, ah, yule ni mzazi, ufai kumuongelea kama ni kijana mwenzako.
Yes.
Sasa ndo grudge ikawa. Na kama miaka 4 hivi sijaonana na mzazi wangu, wazazi wangu both. Yaani mimi nilikuja huku mwenyewe kivyangu survival. So na sasa na survive on the street.
Mm-hmm.
Hadi nilikuwa na vibarua ikaisha.
Yes.
Sasa nakatua hapo flyover hapo footbridge.
Yes.
Hapo chini hapo kwa biashara, hapo ndo naamkia na kulia na lalia.
Yes. Okay.
Mpaka sasa hivi. Mimi mzaliwa Ugenya, area za Boke. Kuna jambo lilinitokea hata nilishangaa.
Yes.
Nimetoka zangu maskani hivi base ya vijana wa mkula mkokaa hizi stare stare za dunia. Nilipoingia hivi kijani hivi nikajiona mimi mwenyewe nikasema ah, rada. Na akaniambia nitulie hapo. Yaani kama mimi mwenyewe vision yangu ta. Nikajiuliza ah, kwani nini cha ajabu? Akaniambia usitulie, mimi ninakuja kuongea na wewe. Nikamuuliza wewe basi wewe ni nani? Akaniambia mimi ni vision yako, nimetumwa. Nikamwambia kivipi? Mzazi wako amenituma kwa budangu. Unajua budangu alikuwa familia mbona ushirikina hizi. Kaambia mimi siwezi milikize mambo, mimi nikajitoa. Sasa budangu alikuwa ananiforce niingie mambo na ushirikina. Ananiambia bwana, wewe mtu utakavyoamua, lakini sisi tumekuja tu maana tukabidhiwa hizi mikoba hizi. Nikamwambia mimi ziacha mimi nishiriki upande wa mother. Ndio nikaamua sasa kurudi kanisani.
Yes. Yes.
Mimi ni mgeni, mimi ngumu, lakini nitajitahidi pole pole niingie katika njia ya Bwana, angalau nione utukufu.
Yes. Yes. Yes.
Maana najua Mungu ni Mungu, Mungu habaguliwi. Hizi starehe ni za dunia.
Yes. Ni kweli.
Kila kitu kinamja.
Yes.